Historia kwa soka la Tanzania inazidi kuinuka kwa namna moja ama nyingine. Mimi na wewe mtazamaji wa Mpenja TV tutakuwa ni mashahidi kushuhudia fainali ya pili ya kombe la shirikisho Afrika. Jana Young Africans dhidi ya USM Alger kwenye dimba la Julai 5. Isivyo bahati mwananchi hakufanikiwa kuchukua kombe hilo, lakini dakika 90 zimeisha upande wao. USM Alger walipata matokeo kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo ndipo nyumbani mwa Young Africans, na Young Africans wao wamepata ushindi kwenye dimba la Julai 5 ambapo ndipo nyumbani kwa USM Alger, lakini kombe limeenda kwa USM Alger ambao ni wenyeji wa mchezo huo wa pili wa fainali. Weka hilo kando, nazungumza na Gharib Mzinga, Kilwa Finest, ambaye kwa mchezo wa jana ndio alitangaza matangazo mchezo huo kupitia ZBC2. Tuna mengi tunaweza kuzungumza naye hapa juu ya mlengo wa chanya, kuzungumza namna ambavyo mchezo huo ulivyokuwa, ubora wa Young Africans pasi na kusahau ubora wa USM Alger. Ni kwa nini hawa timu kutoka mataifa ya Kiarabu huwa zinafanya vizuri sana? Algeria, kipi ambacho wanajifunza miaka kwa miaka, wana muda mrefu na wao hawajashuhudia timu kutoka kwao ikitoa kombe kwa muda kidogo, miaka kadhaa imepita hapa. Tuzungumza na Gharib Mzinga hapa tufahamishe nini ambacho huwa wanafanya kwa mlengo wa kurekebisha timu zetu pia kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza kipo mikono salama, na kupa picha ni Albert Mringo. Nitakiwa mchoa fadhila nisipowataja Silent Ocean, Simba wa bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa usiokuwa na ubabaishaji wote ule. Pia tuko na K4S Security, hawa ni wataalamu wa ulinzi, wanakupa ulinzi bora na wenye uhakika wa kueleweka usiokuwa na ubabaishaji wote ule. NBC Bank, wadhamini wakuu wa ligi kuu soka Tanzania bara, wanakuambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimilize malengo yako kwa kukupa huduma bora yenye viwango vya kimataifa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, karibu sana tuzungumze na Gharib Mzinga, Kilwa Finest. Kilwa Finest, hali yako?
Alhamdulillah, mambo khairi, nashukuru alhamdulillah.
Salama kwema? Jana tumeshuhudia mchezo Gharib Mzinga, kwa bahati nzuri ulikuwa kwenye chumba cha matangazo kutangaza mchezo ule wa fainali ya pili. Kwanza hii ni historia kubwa binafsi, nafikiri sijui una likiri hilo
Yeah, of course ni kitu kikubwa. Mechi ile ni kubwa sana ambayo inahusisha timu ya nyumbani. Nafikiri ukubwa zaidi umekuja hapo. Kwa maana ya mechi kama mechi, nimeshatangaza mechi nyingi kubwa zaidi ya ile. Nimetangaza mechi ya fainali ya Euro kati ya England na Italy. Yeah, nikatangaza mechi nyingine za Champions League Finals za hapa hapa Tanzania, sio? Nimetangaza fainali ya AFCON na kadhalika, lakini haikuwa kwenye mazingira ya tension kama ilivyo hii, kwa sababu hii inahusisha timu ya nyumbani, ni historia yetu sisi nyumbani. Senegal na Misri wakicheza wanatambiana wenyewe huko, sisi tunatambiana hapa. Kwa hiyo kuwa sehemu ya watangazaji wa fainali hizi ni faraja kwangu, lakini ukumbuke kwamba mechi haitangazwi na kituo kimoja, kuna vituo vingi ambavyo vinatangaza.
kabisa.
Kwa hiyo
Nazungumza nayo kwa sababu ni kutokea Tanzania,
kutokea Tanzania kuna vituo vingi vingine vilikuwa vinatangaza ya, lakini kituo changu ambacho ni kituo nambari moja kwa kufuatiliwa na Watanzania wengi zaidi kupitia kisimbuzi cha Azam TV, ZBC2 inapatikana mule ndani.
kituo chako.
Ndio channel ambayo imeangaliwa zaidi kwa sababu ya free to air, of course ni free to air channel na watu wengi wanaangalia. ZBC2 imetutoa mbali mpaka tulipofika hapa leo, so I feel proud kuwa na hiyo nafasi kuwa na kuchaguliwa kwenda kuifanya hizo mechi mbili za fainali.
Young Africans kwa dakika 90 wamepata matokeo mazuri, wameshinda mchezo, lakini kuchukua ubingwa imekuwa changamoto ambayo imeshindikana kwa namna moja au nyingine. USM Alger wamechukua kombe. Kwa namna ambavyo Yanga walicheza wakati unafanya matangazo, uliwaona Yanga ambao wamebadilika kiasi gani kwenye mchezo ule wa fainali?
Yanga ni ile ile ambayo iliendelea kuwa na ubora wake. Ukiangalia mechi ya jana, namna ambavyo wamecheza, walikuwa wanaonekana hawana pressure ya wanacheza mpira wao, wanataka matokeo, wanataka kufunga mabao. Ndio kitu kikubwa ambacho walikuwa wanakitafuta jana, tofauti na mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza hapa ilikuwa ina pressure sana. Nafikiri kwenye uteuzi wa wachezaji pia ambao wamecheza, wachezaji wengi of course wana experience, washacheza mechi nyingi, lakini ile finali atmosphere ya nje wanaijua, kwa sababu wanaingia kwenye mitandao, wanashika simu zao, wanaona viongozi namna ambavyo hawalali juu ya mechi ile. Kwa hiyo pressure ikawa kubwa kwenye vifua, wakashindwa kuperform kwenye mechi ya kwanza. Lakini angalia kwenye ile mechi ya pili ambao wamecheza wakiwa wako free, wanachohitaji wao ni ushindi tu. Walivyofunguka, namna ambavyo walikuwa wanalisakama, wanacheza football nzuri, muda mwingi walikuwa wanaonekana kumiliki zaidi mpira, wamemiliki matukio mengi mazuri, wamefunga bao moja. Hiyo inakuonesha, na wamepata clear chances ambazo walizipoteza. Hiyo inakuonesha kwamba Hawa hii ni Yanga ambayo imara msimu huu. Tunaposema kwamba ni kikosi bora zaidi kwenye kombe la shirikisho msimu huu, kwa maana ya takwimu, sio maneno, ni fact. Timu ambayo ina average winning rate yake ni kubwa kushinda katika mechi za away, sio? Yeah, wanashinda mechi nyingi, wameshinda mechi ile ilikuwa ya 4, wanashinda away msimu huu. Wametoa sare mechi moja tu, lakini wamepoteza mechi moja tu dhidi ya US Monastir. Inakuonyesha kwamba hii ni Young Africans ya namna gani. Hakuna timu ambayo imefanya hivyo msimu huu, hakuna. Kama ilitokea labda historia za huko nyuma, lakini kwa msimu huu hakuna ambayo imefanya hivyo, ni Yanga pekee. Wamepoteza katika mchezo wa nyumbani, wameenda kupindua meza kule ugenini, lakini kanuni inaeleza kwamba anayefunga mabao mengi zaidi ugenini when it comes monatai, basi ndo mwenye faida. Ndicho ambacho kimemuondoa Mamelodi Sundowns dhidi ya Wydad, ndicho ambacho kimemuondoa Young Africans pia dhidi ya USM Alger. So ni kanuni na lazima tuheshimu kanuni kwa sababu ni kama katiba na lazima tuheshimu, lakini pia zinaweza kubadilika. Walikuwa wanajadili msimu huu kwenye kikao cha ma-Excoms hivi karibuni, walikuwa wanajadili juu ya kubadilisha hii kanuni. Kwa Ulaya tayari wameshabadilisha, imekuwa ikitokea mmetai magoli, kwa mfano kama kesi kama hii, basi mnaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini wenzetu Ulaya wana extra time pia, dakika 30 afu unaenda kwenye mikwaju ya penalty, tofauti na sisi Afrika. Sisi extra time hatuna, maanake mkimaliza dakika 90 mnaingia kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini njoo kwenye mazingira ya Ulaya, it means kwamba wangeenda kwenye mikwaju ya penalty. Ukija kwenye mazingira ya Tanzania, it means kwamba hii mechi Yanga amepoteza kwa maana ya aggregate inambeba mpinzani USM Alger ambaye amefunga mabao mawili hapa, Yanga wamekosa. Lakini kuna take ambayo wamechukua, kuna kitu cha kujifunza kwamba hizi mechi inabidi uzimalize nyumbani. Kwangu mimi kama timu zetu zimefanikiwa, hususan Yanga, nizungumzie hiyo kwa sababu ndo tuko hapa tunazungumzia Yanga. Wamefanikiwa kucheza ugenini na kukusanya maximum points kwa kiwango kile. Yaani kushinda ugenini imekuwa tabia. Nafikiri ni kitu ambacho kinajisink kichwani kwa wachezaji na viongozi na kadhalika. Kwenye mechi zijazo pia hata msimu ujao kushinda ugenini sasa itakuwa tabia. Hasa kama unaweza kushinda ugenini, nafikiri kushinda nyumbani is not a big deal. Kazi ngumu ni kushinda ugenini. Kwa hiyo wao wamechukua hiyo take, wamejifunza, wameona maandalizi ya kufanya ili ushinde ugenini kwenye mechi ya finali. Maana yake ni mechi ya mwisho kabisa. Unawafunga wapinzani ambao hawajawahi kupoteza mechi hata moja wakiwa nyumbani. Wewe unawafunga tena katika mechi yao muhimu zaidi watakao ubingwa, na kwenye atmosphere ile ambayo tumeiona jana, you have to clap for Young Africans.
USM Alger kwa namna walicheza mchezo wa kwanza wa fainali hapa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa ni tofauti na tulivyowaona jana kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kwa namna ambavyo unawafahamu kwa ukubwa wake, uliwaona wamebadilika kiasi gani ama nini kilikuwa kigumu na Young Africans walifanya kibora kipi mpaka kuwashinda USM Alger kwa kiasi kile ambacho wengi mitazamo imekuja kwamba Young Africans waliutawala mchezo kwa asilimia kubwa?
USM Alger almost wamecheza vile vile kwenye mechi zao zote mbili. Aliyebadilika ni Yanga. Mechi ya kwanza kucheza vizuri akaadhibiwa. Mechi ya pili akaenda kucheza vizuri. Lakini style ambayo wamecheza jana USM Alger the same na ambao walicheza hapa. Ukienda kwenye selection ya wachezaji ilikuwa ndo ile ile, mchezaji ambaye alibadilika ni mmoja tu, Mesala Bermaha ambaye hapa alianza Benzaza Brahimi. Ndo alipiga ile free kick akaenda kufunga Mahius. Kwenye mechi ile akatolewa Mesala, akatolewa akaingia Abdurrahman Meziane. Alipoingia manake kawa almost kikosi ni mchezaji mmoja ambaye amebadilika. Formation ni ile ile, mcheza na 442. Tumisango Rebonye alikuwepo muda mwingi, ndio anacheza juu, anasogea pembeni ya jamaa na sana na force. Anacheza pale juu, muda mwingine unamwona anashuka anacheza pembeni huku. Kwa hiyo ili mradi shida tu. Formation yao, selection ya wachezaji, style for play zimefanana. Kilichotokea hapa ndicho ambacho kimetokea kule pia. Nafikiri Yanga wao ndo wamebadilika, kwa maana kwamba hapa walikuwa wanacheza na pressure kubwa, kule wakawa wanacheza mpira, wanataka kufunga mabao, pressure ilikuwa down. Sasa zile ahadi nyingi, wale mashabiki wengi uwanjani ilikuwa hawapo, mashabiki wao kwa hawapo pale, wanapigiwa kelele na mashabiki wa wapinzani. Lakini nimependa kila mmoja akamfunga mwenzie kwenye mashabiki wake wengi.
Ile atmosphere Benjamin Mkapa fu USM Alger anashinda.
Yes. Anashinda nyuma hapa Mkapa.
Yeah, alafu Yanga naye kwenye ile atmosphere naye ameshinda. Kuna kitu hapo. Kuna kitu yani manake ni miamba, timu zote mbili ni bora, yeah.
Sawa. Algeria wana muda mrefu kidogo hawajashuhudia timu yao ikitoa kombe kwenye michuano ya CAF. Kwa namna ambavyo unafuatilia timu za Algeria, hasa hao USM Alger ambao wamemkwamisha Young Africans, nini ambacho huwa wanakifanya kuboresha timu zao na kufikia nchi ya ahadi kama ambao wamefikia jana, na sisi kama Tanzania na timu zetu na Young Africans wenyewe ambacho tutaweza kukiiga na kuhakikisha tunakuwa bora siku za usoni?
Nafikiri kwanza wanaanza kwenye quality, sio tu ya USM Alger, kwa ujumla wake kama Algeria. Ni taifa ambalo ni taifa powerhouse kwenye mpira. Wanafanya investment tangu kwenye soka la vijana. Na wachezaji wengi pale wamelelewa kwenye academies ambazo zina standard ya juu. Na academies zao nyingi zinakuwa na partnership na zile club za Ufaransa. Na hayo mazingira yanawasaidia kutengeneza qualities nyingi ambazo zinaweza kucompete katika hii level yetu ya mpira. Upande wa pili pia wana ile dual citizenship, uraia pacha ambao na wafavor. Kuna wachezaji wamezaliwa Ufaransa, wamelelewa Ufaransa kwenye academies mbalimbali, wamekuja Algeria kucheza. Lakini pia wanazalisha qualities ambazo zinatengenezwa Algeria na direct zinakwenda kucheza nje katika mataifa mbalimbali, ikiwemo kwenye kikosi cha nilitoa kesi jana ya Rami Bensebaini, ni fullback left wa Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani. Ametoka Paradou ya Algeria, akaenda Ufaransa moja kwa moja. Akatoka Paradou ya Algeria Ufaransa moja kwa moja, top of flight. Katoka pale akaenda kule. Kwa hiyo wana hiyo quality ya kutoka katika ligi kuu ya Ufaransa kwenda ligi kuu ya Algeria, kutoka ligi kuu ya Algeria kwenda ligi kuu ya Ufaransa direct.
Moja kwa moja.
Iko kitu kwetu sisi ni kigumu. Wao wanafanya hivyo. Kwa hiyo hizo qualities wako nazo kwa maana ya maandalizi wanayofanya. That's why ukienda kuangalia hata kwenye kikosi chao wachezaji wa kigeni ni wachache tu. Jana alikuwa Tumesango Rebonye peke yake aliyekuwa ndani pale. Lakini the rest kuna mchezaji mwingine wa Libya wako naye pale. Nafikiri wana wachezaji wanne if not mistaken kwenye wachezaji wa kigeni. Sasa wanaweka loop ndogo ya wachezaji wa kigeni kwa sababu wenyewe wana qualities. Yaani wao wenyewe wanatosha kuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza hizi level. Lakini kwa ujumla wake sisi tunachotakiwa kukifanya pia ni kwenye investment. Ingawaje sisi tumeamua kuchagua njia tofauti. Wenzetu wana njia ya qualities wamezitengeneza, huo wachezaji wenye ubora, wenye talent kubwa wamewatengeneza. Sisi tumechagua njia ya kuongeza nafasi kubwa ya wachezaji wa kigeni. Ndio hawa ambao wameifikisha Yanga hapa ilipo leo. The like of Fiston Mayele, akina Khalid Aucho, akina Yannick, hizi ndo qualities za kigeni ambazo zimepelekea timu kufika hapa ilikofika. Kwa hiyo hata ukienda kwa Simba kufanya vizuri hivi inachagizwa na wachezaji wengi wa kigeni ambao wana hiyo quality. Kwa hiyo kila mmoja na njia yake ambayo amechagua. Wenzetu wameinvest kwenye quality, kwenye project za vijana, sisi tumeinvest katika spending of money. Tuna spend lakini tumeweka milango wazi kwa maana kwamba tunapokea kila mtu aje kucheza ligi ya Tanzania na finally tunafanya vizuri. As long as kila mmoja anafanya vizuri kwa level yake. Young Africans amechukua wachezaji wengi wa kigeni kafika pale, USM Alger kainvest kutoka chini kafika pale. Mwisho wa siku si wote tuko finali. Yeah.
Fainali ya mwisho kwa Algeria kushuhudia ilikuwa ni USM Alger
2014 ilikuwa finali ya mwisho, nilijua ubingwa wa mwisho kabla ya huu.
dhidi ya Mazembe.
Finali ya mwisho ilikuwa juzi tu hapa 2021.
Ubingwa
Ubingwa ndo 2014. 11 ilikuwa hii 2021 JS Kabylie walipoteza finali dhidi ya Raja Casablanca ya Ben Malango Ngita. Ya 2015 USM Alger wakacheza finali na Mazembe wakapoteza.
2014.
2014 wakacheza Entente Setif finali dhidi ya AS Vita Club wakapoteza pia. Na nyuma ya hapo kuna finali moja nimeiacha 2016 Mobe Jaya. Ya Mobe Jaya walicheza finali na TP Mazembe. Tena walikuwa kwenye kundi moja na Yanga. Mobe Jaya, Yanga, TP Mazembe kwenye kundi moja. Mobe Jaya alicheza finali na TP Mazembe akapoteza. Kuna finali nyingine ipi? Nafikiri ni hiyo kwa miaka hivi karibuni.
Ghalib, nikushukuru sana kwa wakati wako. Kila la heri, tuwe na safari njema.
Asante sana, jazakallahu khairi.
Na kazi iwe njema pia.
Asante. Naona kameramani wako anataka kunichukua hadi viatu.
What a shot. Huyo ni Gharib Mzinga, Kilwa Finest, tumezungumza naye tangu tunaanza mpaka hivi kufika ukomo. Kubwa ilikuwa ni kuzungumza mafanikio ya Algeria kwenye upande wa soka na mchezo wa jana pia ambao tulishuhudia ni fainali ya pili kombe la shirikisho Afrika, mgeni USM Alger akimkaribisha Young Africans kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Isivyo bahati mwananchi hajafanikiwa kuchukua kombe hilo, sote tunafahamu, lakini ushindi wa mchezo ulikuwa kwake. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza kipo mkono salama. Anayekupa picha ni Albert Mringo. Tusisahau tunapewa nguvu kubwa na Mpenja Baba Shop.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.